Halmashauri ya Manispaa ya Temeke ni miongoni mwa halmashauri tano zinazounda jiji la Dar es Salaam. Manispaa ya Temeke imekuwa ikifanya vizuri katika nyanja anuwai za kimaendeleo, hususan katika kuwakwamua kiuchumi wananchi wa Temeke. Katika kuinua kipato cha mwananchi, Manispaa ya Temeke imekuwa mstari wa mbele kubuni mbinu ambazo zitamwezesha mwanatemeke kuwa na kipato cha uhakika tena endelevu na kinachozalisha ajira. Kwa kuzingatia hilo, Manispaa ya Temeke imekuwa ikitoa mikopo ya 10% kimkakati, tofauti na ilivyozoeleka katika maeneo mengine ya nchi ya Tanzania. Manispaa ya Temeke imekuwa ikitoa vifaa badala ya fedha, ikimaanisha inamfundisha mtu kuvua samaki na sio kumpa samaki. Kwa kipindi cha mwaka wa fedha 2018-2019, Manispaa ya Temeke tayari imeshatoa mikopo ya vifaa vyenye thamani ya shilingi bilioni 2.5 katika vikundi mbalimbali vinavyopatikana katika manispaa hiyo. Vifaa hivyo ni magari makubwa aina ya truck, bajaji, cherehani, vifaa vya muziki, mashine za kufyatulia tofali, bodaboda na kadhalika. Mikopo hiyo imezingatia makundi maalum ambayo ni vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Ndugu Lusubilo Mwakabibi ndiye mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Temeke na mtendaji mkuu wa shughuli zote katika manispaa hiyo. Hapa anafafanua zaidi kuhusiana na mikopo hiyo ya 10% katika manispaa yake.
Kwenye swala zima la manispaa yetu ya Temeke kwa maana ya bajeti ya 2018-19, bajeti yake ilikuwa ni shilingi bilioni 32 point something ambayo tulipaswa tukusanye katika mwaka wa fedha uliopita. Lakini kwa neema ya Mungu na kama maelekezo ya Mheshimiwa Rais alivyotupa nguvu ya kukusanya kodi, tukaweza kukusanya bilioni 34.6, ambayo fedha hizi ni fedha za Watanzania, zimetoka kwa Watanzania, tunazirejesha kwa Watanzania. Lakini pesa hizi ni pesa niliyosema hiyo bilioni 34 ni jumla ya pesa ambazo zingine zipo ambazo zinaenda zingine moja kwa moja hospitalini, zingine zinaenda kwenye ambazo haziko kwenye fungu lile la kuchajiwa 10% ya mfuko wa maendeleo kwa wanawake, vijana na walemavu. Lakini fedha ambazo sasa kamili kabisa ambazo ziko kisheria katika bilioni 34 hizo ambazo zinapaswa kwenda kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu ni bilioni 24.8. Katika bilioni 24.8 nagundua ukitoa pasenti yake tunakuja kupata bilioni 2 point something hivi ambayo inakwenda kwa ajili ya kina mama, vijana na wenye ulemavu. Lakini niseme kwamba 4% inakwenda kwa wanawake na 4% ya pesa hizi ni milioni 994, na 4% nyingine ni ya vijana ni milioni 994, na 2% ya ulemavu ya wenye ulemavu ni milioni 497. Kwa hiyo 10% ya fedha zote ya bilioni 24.8 tumeweza kuitoa kwa mwongozo kama mwongozo wa serikali inaongozwa na rais wetu mpendwa chini ya serikali ya Chama cha Mapinduzi, tumeweza kutoa fedha hizi na zimekwenda kwa wananchi. Kikundi kimoja cha vijana tumewasaidia karibu zaidi ya milioni 300, kwa sababu tumewapa gari, tumewanunulia gari wafyatuaji matofali. Kikundi kimoja kinafyatua matofali, tumewapa karibu zaidi ya milioni 300 na kitu, na kingine nacho milioni 300 na kitu, kwa sababu tumewanunulia gari kila mmoja kikundi gari jipya. Gari jipya ambalo gari moja ni milioni 175. Na ukiangalia na vifaa vingine tumewanunulia na mashine ya kufyatulia tofali. Kwa hiyo watafyatua tofali, lakini haitoshi tu, tumewajengea na store na nyumba na ofisi hapo. Lakini kana kwamba haitoshi, tukasema hawa wakianza, tumechimba na kisima, tumeweka na three phase ya kuendesha ile mashine. Kwa hiyo umeme tumewawekea, tumewachimbia kisima mita 50, wamepata maji, wana maji ya kutosha, wanafyatua hapo. Tumeweka na cement za kuanzia mifuko 1000. Kazi kwao ni kwanza kufyatua na kuuza tofali.
Utoaji huu wa vifaa badala ya fedha unaonekana kukubalika zaidi hasa na wanavikundi ambao tayari wamenufaika na mikopo hii, huku wengi wao wakiishukuru serikali na kusema kwamba kupitia mikopo hiyo ya vifaa sasa wameweza kujiajiri na wanaendesha maisha yao vizuri tofauti na hapo awali.
Mimi kwa majina naitwa Obadia Yodeni Mwansasu, ni katibu wa kikundi cha UMABU. Mimi ni kijana ndani ya kikundi hiki cha UMABU. Ni vijana ambao tuliunda kikundi hiki watu karibu 8, na baada hapo tukaanza ku apply kuomba pikipiki kwa upande wa halmashauri ya Temeke. Mpaka mwisho wa siku tukapata hizo pikipiki 6. Tuliomba, tulizoziomba ndio hizo hizo tumezipata. Tuliandika 6 na kweli halmashauri ikatupa hizo pikipiki 6. Baada ya hapo nashukuru Mwenyezi Mungu tulizipata hizo pikipiki tumeendelea kuziendesha. Kabla ya kupata hizo pikipiki, kama mimi kijana wa UMABU nilikuwa na maisha yangu ya chini tu ambayo nilikuwa najihusisha na kuendesha pikipiki ya mtu kwa mkataba. Lakini baada ya kusikia hiyo fursa kweli tukajitahidi katika cha kikundi chetu kwenda kuomba hizo pikipiki ya halmashauri na tukapata, na kuachana na ile pikipiki za kutumwa kwenda kuendesha kumtafutia mtu hela, bali ni kuendelea kukiendesha kikundi chetu na kutafuta hela katika kikundi chetu. Kwa kweli kwa muda mfupi ambao tumeziendesha hizi pikipiki tuna manufaa makubwa sana. Tuna manufaa makubwa sana tena sana, ambao wengine tutaeleza, yani kwa kifupi tu, yani kuelezea kuwa yani tumenufaika kwa sababu tumepata yani kutatua hata shida zetu ndogo ndogo. Inatusaidia katika familia zetu. Inatusaidia katika kupanga vyumba. Inatusaidia hata yani kwa mambo yani madogo madogo ambayo tunaendesha katika maisha yetu.
Aisha Amiri ni katibu wa kikundi cha Jitegemee. Natokea katika kata ya Yombo Kilakala. Kwanza tunashukuru serikali kwa kutufikiria sisi wasioona, kutupa 2%. Hapo mwanzo maisha yalikuwa magumu magumu magumu, yani hujui ufanyeje. Hapo una watoto, una nini una nini. Lakini serikali kutufikiria tunashukuru. Bajaji tumepewa 2, watu 5. Toka nimepata bajaji, huu ni mwezi wa pili, nimelipia rejesho, nimefaidika, nimefanya biashara ndogo ndogo kama vile kukopesha madela, kuuza viungo na shughuli nyingine ndogo ndogo na kumsomesha mwanangu. Kwa hiyo si tunashukuru na hatuna mengi, ila mimi nawaasa walemavu wenzangu wasioona, walemavu wa viungo na walemavu wenye ulemavu tofauti tofauti, waache dhana ya kwamba ukipewa bajaji ni sawa umefungwa kifungoni. Hilo ni hapana. Ni kwamba ukipewa bajaji umejikwamua kutoka kwenye umaskini kwenda kwenye maisha mazuri. Hivyo wajiunge vikundi, waende wakachukue zile dhana potofu waondoe.
Ndugu mtazamaji, ni kwa nini Manispaa ya Temeke waliamua kutoa vifaa badala ya fedha? Mheshimiwa Abdalla Chaurembo ambaye ni mstahiki meya wa Manispaa ya Temeke anafafanua zaidi kuhusiana na uamuzi huu.
Halmashauri ya Manispaa ya Temeke imeendelea kukusanya mapato yake ya ndani yanayotokana na vyanzo mbalimbali. Lakini katika mapato hayo tumeendelea kutenga 10% ya mapato yetu ya ndani kwa ajili ya wanawake, vijana na walemavu kwa ile kanuni ya 4-4-2. Mikopo hii tumeanza kutoa toka mwaka 2012 ambapo mpaka kufikia mwaka 2014 halmashauri ilitoa zaidi ya bilioni 1 na milioni 500 kwa ule utaratibu wa kutoa fedha taslimu. Tulikopesha vikundi vya wanawake na vijana vyenye thamani ya shilingi bilioni 1 na milioni 500. Walifanikiwa kurudisha milioni 300. Bilioni 1 na milioni 200 zote ziliendelea kuwepo mikononi mwa vijana hao na kina mama, kitu ambacho walishindwa kurejesha mikopo hiyo. Tukaja na wazo ya kutumia benki yetu ya DCB, Dar es Salaam Community Bank, na katika kuanzia mwaka 2014 mpaka 2016 Tulipeleka zaidi ya bilioni 1 na milioni 800 katika benki ya DCB. Na katika benki ile marejesho yalikuwa yana riba ya 10%. Of course nao urejeshwaji ukawa unasuasua mpaka halmashauri ya Temeke ilivyogawanywa kutoka Temeke kupatikana halmashauri ya Temeke na halmashauri ya Kigamboni. Sasa serikali ikaja na sheria. Sheria hizi iliitaka kila halmashauri sasa kutoa 10% ya mapato yake ya ndani, isiwe hiari, ikawa ni sheria. Sasa na sheria ile inasema fedha hizi zitatolewa bila riba. Kwa hiyo hazitakuwa na riba. Kwa hiyo tukaangalia tukaona option sasa ya kupeleka fedha DCB na watu wakopee DCB zilikuwa na usumbufu mkubwa, na pia wananchi walitakiwa watoe riba ya 10%. Kwa hiyo tukawa tumekaa tunafikiria namna gani bora ya kuweza kutoa mikopo hiyo. Tukakumbuka 2012-14 tulikopesha bilioni 1 na milioni 500, lakini zilirudi milioni 300. Tukaangalia, tukafuatilia vikundi, tukagundua kwamba mnapowapa mikopo ile, kinachotokea kama umewapa milioni 5, wako watu 10, siku ile uliowapa, siku ya pili wanagawana 500,000 kwa ajili ya kila mtu kwenda kufanya biashara ya kwake. Baada ya wiki moja, wiki mbili, mtaji umekwisha. Kwa hiyo watu wakawa hawaendelei. Sasa nikatoa wazo katika baraza langu, tukasema hebu tuangalie namna bora ya kutoa hii mikopo. Hebu tuanze na vikundi vya mfano vya kuwapa vifaa badala ya fedha taslimu.
Mpendwa mtazamaji, ni taratibu zipi ambazo kina mama, vijana na watu wenye ulemavu katika manispaa ya Temeke wanapaswa kufuata ili waweze kupata mikopo hii ya vifaa? Bi Harriet Makombe ambaye ni mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii na vijana katika manispaa ya Temeke anatueleza zaidi juu ya taratibu hizo za kufuata ili uweze kupata mikopo hii ya vifaa inayotolewa na manispaa ya Temeke.
Na kikundi kwanza lazima kiwe kimesajiliwa, ambapo taratibu zinaanzia kwenye mtaa, then wanakuja ngazi ya manispaa kusajili. Kwa hiyo kikundi lazima kiwe kimesajiliwa ngazi ya halmashauri. Pia kwa kuna fomu ya maombi ya mkopo ambayo pia wanajaza wale wana kikundi, lakini kinaenda kupitishwa na afisa maendeleo ya jamii na kuna sehemu ya mheshimiwa diwani na mtendaji wa kata. Na vile vikundi ambavyo vinaanzia kule ngazi ya kata vinatakiwa viletwe na kuna muhtasari wa baraza la maendeleo la kata kwamba tumeridhia vikundi hivi vipewe mkopo, vinapatikana katika kata yetu. Kwa hivyo vikundi maombi yanakuja huku na sisi tuna vigezo vyetu kupitia ule, yaani wanaandika andiko la kuomba mradi, tutapitia ametimiza vile vigezo ambavyo tunavitaka. Kwanza, je, kikundi kimesajiliwa? Fomu ya utambulisho ya mtaa imejazwa? Tuna muhtasari wa kata, kikundi kimefungua akaunti ya benki, na hivi vikundi vina idadi tofauti. Kwa mfano, kwa ngazi ya kwa watu wenye ulemavu kikundi kwa kinaanzia watu 5. Lakini kwa wanawake na vijana kikundi lazima kianzie watu 10. Kwa hiyo tunaangalia, je, amefuata hizi taratibu? Akifuata hizi taratibu na mchangano wao ukawa umekamilika, basi vinakuja ngazi ya manispaa. Vikija ngazi ya manispaa, kuna kamati ya mkopo ya manispaa kutokana na kanuni kwenye sheria ya fedha kwamba kuna kamati ya mkopo ya manispaa ambapo mwenyekiti ni mkurugenzi, katibu ni mimi kwa maana ya mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii, wajumbe wake kuna mchumi wa manispaa, kuna mweka hazina wa manispaa, kuna afisa ustawi wa jamii na afisa ushirika. Lakini pia inatoa nafasi ya kumwalika mtu yoyote ambaye tunaona ni muhimu katika ile kamati. Kwa hiyo kuna muda mwingine tunamwalika afisa vijana, kuna muda mwingine tunaweza tukamwalika mkaguzi wa ndani akatupa ushauri au mwanasheria. Baada ya kupitia kwenye kamati ya mkopo ya manispaa, vikundi vile vinaingizwa kamati ya fedha. Kamati ya fedha nao pia tutavipeleka na kuona. Kamati ya fedha ikisharidhia, inakuwa sisi imetupa sasa ruhusa kuendelea na mchakato wa manunuzi. Kama nilivyoeleza kwamba mikopo yetu sisi ni ya vifaa. Kwa hiyo kama mikopo yetu ni ya vifaa, kwa maana hiyo sasa tunaandika sisi dokezo kwa mkurugenzi kuomba wale vile vikundi vipewe vifaa.
Kwa hiyo baada ya hapo tunashirikiana idara ya maendeleo ya jamii na idara ya manunuzi, na pia vikundi vinashirikishwa kwa ujirani sana. Kwa hiyo baada ya hapo idara ya maendeleo ya jamii, idara ya manunuzi na wanakikundi wenyewe wataenda kwenye yale makampuni au maduka ambao wanahisi vile vifaa vinapatikana. Kwa hiyo wataangalia kutembea na watu wa manunuzi na kuhakikisha ubora na pia na zile ubora na gharama zile vifaa. Baada ya hapo vikundi vikilizia, wanaandika barua kwa mkurugenzi. Sisi hapa kama kikundi cha Upendo tumelizia vifaa vyetu vinunuliwe labda kampuni fulani kwa mkurugenzi. Kwa hiyo akishaandika barua, then taratibu za fedha za kulipa katika ile kampuni zinafanyika. Kwa hiyo vifaa vitachukuliwa, vitaletwa manispaa, baadaye vikundi tunavipatia kwa umoja.
Mpendwa mtazamaji, wanawake wanaweza haswa wakiwezeshwa. Huu ni msemo unaopendwa kutumiwa na wanawake na wanaume wengi hapa nchini. Manispaa ya Temeke kupitia mikopo hii ya 10% inaamua kuufanyia kazi msemo huu kwa kuwawezesha kina mama wanaounda jukwaa la wanawake katika manispaa ya Temeke cherehani zaidi ya 40, jambo ambalo linapelekea wanawake hawa kuweza kuanzisha kiwanda cha ushonaji wa nguo mbalimbali kinachojulikana kwa jina la Juwate.
Naitwa Maimuna Kubegea, meneja wa kiwanda cha ushonaji cha Juwate kinachofahamika kama Juwate Garment Factory, kiwanda kinachomilikiwa na wanawake, jukwaa la wanawake la Temeke, inaitwa Jukwaa la Uwezeshaji Wanawake Kiuchumi wilayani Temeke. Historia ya kiwanda hiki ilianza nyuma kidogo mwaka jana, tukiwa kwenye mchakato wa kutafuta mradi ambao ungeweza kutuinua kiuchumi. Wakati tunaendelea na mjadala, mjumbe mmoja yeye alikuja na wazo. Alikuwa nadhani ni mweka hazina yule wa jukwaa. Yeye alikuja na wazo akasema tuanzishe mradi wa kushona, wa ushonaji. Na wakati tunajadiliana ni mradi gani, kwa sababu ilibidi yule anayetoa mradi ndio tunamuuliza maswali, mradi wa kushona, sasa kushona hao. Mweka hazina akaelezea akasema, bwana, mradi wa kushona ambao mimi naona tunaweza kufanya ni tutafute frame, tukishatafuta frame tuweke virani vyetu pale, tuweke mafundi tushone nguo za shule, ingekuwa ni vizuri. Wakati tunajadiliana tukawaza sana ni wapi tutapata capital, na sisi jukwaa kama jukwaa lenyewe halina pesa na hatuna miradi ya kutuingizia pesa. Yaani mradi huu ni miongoni mwa miradi ambayo tulikuwa tunasema itakuwa miradi mama, na huu ndio utazalisha miradi mingine, lakini wapi tutapata pesa? Ikawa ni changamoto. Ndipo tunasikia kwamba kuna huu uwezeshaji wa 10%. Basi kwa hiyo mratibu akajaribu kutueleza kwamba inawezekana kupitia huo uwezeshaji sisi kama wanawake tunaweza tukapata fund ya kuendesha mradi wetu, kitu ambacho mara ya kwanza tuliona kama kitakuwa hakiwezekani hivi. Unaona? Basi ikaenda, baadaye tukawasilisha lile andiko. Kwenye lile andiko kwa mara ya kwanza tunalipeleka, mahitaji yetu sisi yalikuwa ni cherehani, kupata cherehani 50. Cherehani 50 na mashine nyingine za kushonea, kwa mfano kama overlock, button holer, button stitch, pasi na mashine ya kufanya rivet, ile button, ndio alikuwa mahitaji yetu, pamoja na embroidery zile za kudaria. Sasa walivyoenda huko kwenye michakato yao wakachakata, na awali tuliomba milioni 400 kwa sababu ni mikopo ya vifaa of course. Na lilivyoenda kule wakalichakata ikarudi. Baada ya kurudi ikawa wamekata sana. Kwa hiyo ikawa imefikia kama kwenye milioni 78 kutoka kwenye milioni 400. Lakini kwa bahati nzuri, kwa sababu halmashauri ilikuwa inafanya kazi na sisi, kwa hiyo kila hatua anayofikia tulikuwa tunashirikishwa. Sasa ilienda ikafika kwenye milioni 78, tukasema hapana, milioni 78 itakuwa vitu vingi vilikuwa vimekatwa. Unaona? Kwa hiyo ikabidi tukarudi tena mezani, tukaongea nao, tuka hivyo hivyo hivyo, tukapewa mchumi. Nakumbuka kuna dada mmoja anaitwa Honorata, anaitwa Hono. Hono ndo alitusaidia kwenye kuweka sawa hilo andiko na hizo pesa sasa. Manufaa yapo.
Yapo kwa sababu lengo hasa ya huu mradi ilikuwa ni kuzalisha ajira, kuzalisha ajira kwa wanawake. Lakini sisi imekuwa kama tumeenda mbele zaidi, imekuwa ni kuzalisha ajira kwa tuseme vijana, wanawake na vijana kwa ujumla. Kama unavyoona humu kuna wako wanawake, wako na wanaume pia. Lakini tulicholenga awali ilikuwa ni kupata wanawake kwa 100%. Lakini kuna baadhi ya kazi tumeona hizi kazi ni very exceptional, kwamba yani unakuta wanaume ndio wanazifanya sana. Kwa mfano kwenye upande wa pasi tuna vijana wanne ni wanaume wote. Kwa kule kwenye cutting tumepata wataalam ni wanaume wote, wale wanaolei vitambaa ni wanaume. Lakini kwenye kiwanda hiki tuna wafanyakazi 49, lakini katika 49, 33 ni wanawake.
Mpenzi mtazamaji, kwa kuwa mikopo hiyo ili iweze kuwanufaisha wananchi wengine wa manispaa ya Temeke ni lazima irejeshwe. Bi Harriet Makombe anafafanua namna ya urejeshwaji wa mikopo hiyo.
Na marejesho yake yanatofautiana kwa mradi na mradi. Kwa mfano miradi yetu yote midogo midogo wanarejesha kwa miaka 2. Na ukiangalia marejesho, na wakishapata kikundi chochote kishapata mradi kinapewa miezi 3 kama grace period kabla ya kuanza kurejesha. Kwa hiyo tunawapa miezi 3 kwa ajili ya wao kukaa sawa ndio waanze kurejesha. Kwa hiyo kutokana na vifaa tulivyotoa kwa 2018 19, marejesho yameanza mwezi Septemba. Kwa hiyo tuna miezi 2 tu ya marejesho. Na sisi kama idara tunaona mafanikio ni makubwa sana ukilinganisha na hapo nyuma. Kwa sababu kama ni miezi 2 tu ameanza kurejesha hii miradi midogo ambayo imeshaanza. Mpaka sasa hivi tuna marejesho ya milioni kama 35 na laki tano na tisini na tano. Kwa hiyo tunaona mwitikio ni mzuri kwa sababu watu wameanzisha ile miradi waliokusudia kuanzishwa imeanzishwa. Na marejesho ya miradi mikubwa inategemeana. Kuna miradi ya miaka 3 na miradi ya miaka 4. Kwa hiyo kama nilivyoeleza kwamba kwa mwaka 2018 19 tumeweza kutoa kwa vikundi 44, kwa maana ya vikundi 10 vya vijana, vikundi 16 vya wanawake na vikundi 18 vya watu wenye ulemavu. Na kwa mwaka hiyo 18 19 tumeweza kutoa kiasi cha shilingi bilioni 2 na milioni 600. Kwa hiyo kwa mwaka huu wa fedha 16 20 tunategemea kutoa kwa makadirio ni bilioni 2 na milioni 600. Labda nitoe wito kwa vijana, wanawake na watu wenye ulemavu kwamba hizi fedha ni za kwao na wawe wavumilivu na wafuate taratibu. Kwamba najua maombi tunapokea ni mengi sana, mengi sana. Ila tukianza kuyachuja sawa, na wengine wanakuwa na vigezo, wengine tunarejeshea warekebishe hichi na hichi. Kwa hiyo wawe wavumilivu. Yaani fedha hizi tunatoa kadri tunavyokusanya. Sio kwamba zipo tu zimewekwa ziko lump sum kwamba wanagaiwa. Yaani kwamba kadri tunavyokusanya ndivyo tunavyotoa. Kwa hiyo wawe wavumilivu na pia wafuate taratibu. Na wafike kwenye zile ofisi za kata waonane na maafisa maendeleo ya jamii ili waelekeze vizuri namna ya kuomba ili kuondoa usumbufu wa nenda rudi kwa ajili ya marekebisho madogo madogo. Kwa hiyo wafike kwenye zile ofisi ili wapate maelekezo vizuri ili waondokane na usumbufu. Pia waombe mradi ambao wanahisi wanaweza kutekeleza. Wasiombe kwa tamaa kwamba kikundi fulani kimeomba hichi na mimi nataka kufanya hivi. Hapana. Kila watu waombe mradi ambao wanatakiwa kutekeleza na wajue kwamba hizi fedha lazima zirejeshwe.
Mpenzi mtazamaji, kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Natumai utakuwa umeweza kujionea vile halmashauri ya manispaa ya Temeke inavyotoa mikopo ya 10% ya vifaa badala ya fedha. Aliyekuwa akikuletea simulizi hii ni mimi msimulizi wako Matthew Jonas.